William Ruto, Kipchumba Murkomen, Kimani Ichung'wah. I remember Gachagua had warned or had indicated that msilete fujo pale Kikuyu mahali anaenda the people tour with the entire united opposition. Ruto, again, you have messed. Again, you have stood too low that you can stop a people engagement tour arranged by the United Opposition na the host Rigathi Gachagua. Are you trying to revenge on what you saw in Nyandarua? Are you trying to show that you are a coward? Are you in panic? Are you under pressure? Your advisory could have guided you well. Allow Gachagua do his thing because he's doing it in Kikuyu, in Mount Kenya. I think this is that humiliation yenye ilifanyika pale Kiambu ndio inasumbua Kimani Ichung'wah. Ilifanyika mbele yako rais. So Kimani Ichung'wah akakuwa heckled na Alice Ng'ang'a in your presence. So there is hiyo fear kuwa Gachagua na one term inaendelea kuenea kwa mizizi ya watu, inaendelea kuingia is very strongly. There is rejection ya Kimani Ichung'wah despite that Kimani Ichung'wah has done development in his Kikuyu constituency. There is resistance. Ruto has feared, and I've told him several times from the previous clips that he has no foot soldiers in Mount Kenya who are going to market him in 2027, who are going to take control. Hata kuchunga kura in Mount Kenya, Ruto hana watu watamsaidia kuchunga kura, hata zile kidogo kama zitakuwa zenye atapigiwa, because watu unajua wanachunga kura za rais wanakuanga ni MPs ama aspirant MPs. In this case kutakuwa kazi ngumu sana, na hapo ndio utapoteza. So unajua mmeogopa ile kitu ilifanyika Nyandarua na ile ilifanyika Kiambu isiende kufanyika Kikuyu, sababu ikifanyika Kikuyu italeta more tension. Nimewaambia mapema hiyo mambo, mnaweka blocks kwa barabara, mnapea vijana magoons kuchoma matairi na kublock United Opposition. Those are small things. That is petty. Imagine you do that thing, inakuja kwa mitandao. Wakenya wanaona venye mme create hiyo block, mme block Riggy G na timu yake. Then sympathy inaingia kwa hii timu because you are using the machineries, the deep state, the system to gain where you stop your competitors. How Kenyans will see you is, oh, you are taking advantage. The way the other day you were saying, oh, the 2022 you were talking about the Raila na Uhuru wako na deep state na system ikifanya hizi vitu zenye unafanyia wengine. So hiyo sympathy itarudi kwa kina Gachagua, kina Matiang'i, kina Kalonzo, kina Eugene na wengine, kina Natembeya. Hiyo direction you are taking is dangerous, na utaona venye ita create value kwa your competitors. I'm telling you this, hata watu wanaanza kunungunika sasa, mbona unatumia goons kublock watu? Mbona unatumia goons? Afadhali ungekuba actually ungeruhusu wafanye mkutano is more better kuliko kuzuia, sababu ukijaribu kuweka maaskari uweke magoons wa control hiyo mkutano isifanyike, kila Mkenya anajua you are a coward. That's number one. Alafu wanajua wewe hauna umaarufu, ndio sababu unaogopa. Again, you are misusing the government machineries, the police and the people. So nimekuambia mapema, mwenye anakuadvise is misleading you far. But good, be misled. The team will enjoy support from the people. Already these clips are trending online. Eti mmeanza kuzuia watu wa United Opposition wasikuje pande hiyo. Nimekuambia episode nyingine inakuja.